Naibu Waziri wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Zainabu Katimba amesema serikali inahitaji kiasi cha shilingi bilioni 18.47 kwa ajili ya ujenzi wa mifereji ya kupokea maji ya mvua katika halmashauri ya manispaa ya Tabora mkoani Tabora. Ameyasema hayo wakati akikagua athari za mvua katika mfereji wa Maltan Vimajo uliopo katika kata ya Mpera, halmashauri ya manispaa ya Tabora mkoani Tabora. Ameyasema hayo kuwa tayari serikali imefanya usanifu wa awali wa mifereji ya maji ya mvua na kubaini kuwa takriban mifereji yenye urefu wa kilomita 25 inahitajika kujengwa katika halmashauri hiyo. Ameyataja maeneo yaliyofanyiwa usanifu huo kuwa ni Mwalitani, Uledi, Kitete, Maloro na St. Filipo Maloro iliyopo katika kata ya Mng'ambo, Mwinyi na Maloro. Mheshimiwa Katimba pia ameiagiza halmashauri ya manispaa ya Tabora kuhakikisha inatenga fedha za mapato ya ndani kwa ajili ya kuhudumia miundombinu ya barabara inayoathiriwa na mvua. Amewataka katika kipindi hiki cha mpito kuhakikisha wanashirikiana na wakala wa barabara mjini vijijini TARURA kusafisha na kuzibua mifereji inayoathiriwa na mvua katika serikali ikitafuta suluhisho la kudumu la changamoto hiyo. Naye mhandisi wa TARURA halmashauri ya wilaya ya Tabora Subira Manyama amesema TARURA imefanikiwa kujenga mifereji yenye urefu wa kilomita 2.4 kwa gharama ya shilingi milioni 399.1 katika mwaka wa fedha wa 2022/2023 kwa kutumia fedha za tozo ya mafuta na mfuko wa jimbo kwa ajili ya kukabiliana na mafuriko katika kata ya Maroro na Mpera katika halmashauri na manispaa ya mkoa wa Tabora.